Damu inasema, damu inanena. Damu yoyote ikimwagika juu ya uso wa nchi ni damu inayosema, na damu ya Yesu inasema mema kinyume cha mabaya katika maisha yetu. Kwa hiyo watu wakikusema vibaya, itumie damu ya Yesu kufuta kila kitu ambacho wamekipanda katika maisha yako, na hata wakati mwingine taswira yako inapoharibiwa na wataabishaji na watesi, mashitaka ya uongo kazini, kuchafuliwa kwenye jamii, kuzushiwa, kutengenezewa kashfa, lakini pia pale ambako unaapizwa kiganga na kichawi, hauna habari, watu wamesafiri, mko huko ofisini unafanya kazi, lakini watu wamekasirika, wamesafiri, wameenda kuapiza kwa waganga wa kienyeji na wachawi, wamekunenea mabaya, wamefanya ibada za sanamu, ibada za mazishi, ibada za maziko, ibada za wafu, wamekuzika katika makaburi, huna habari, lakini unajiona tu kama hujielewi. Dawa ni damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya, inayoweza kubatilisha kila ubaya unaosema katika maisha yako. Na wakati mwingi kabisa kujifunika kwa damu ya Yesu. Funika na watoto wako, funika kazi za mikono yako, jifunike wewe mwenyewe kwa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu. Kama nilivyosema, kila damu imebeba uhai. Tofauti ya damu ya Yesu na damu nyingine, damu ya Yesu imebeba uhai wa Mungu mwenyewe. Ni damu ya Pasaka, ni damu ya Kalvari, ni damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote.